Asante sana kuichagua JMTV na kushukuru sana kama tayari umesubscribe, na kama bado basi waweza kufanya hivyo sasa. Hii ni ripoti ya vita baina ya Urusi na nchi ya Ukraine, ambapo kila siku huwa nakufahamisha matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yakiendelea katika uwanja wa vita baina mwa nchi hizo mbili, Urusi na Ukraine. Taarifa za hivi punde zilizonifikia na nimeona pia nikufahamishe kutoka uwanja wa mapigano. Vita vinaendelea katika makazi ya Rabotino na wanajeshi wa Urusi wamezidi kusonga mbele kwa makumi ya mita katika sekta hiyo, ambapo vikosi vya Urusi vimeteka ngome kadhaa za jeshi la Ukraine karibu na mji wa Marfopol ambao ni kama makazi ya Novossyovka na Shevchenko huko kusini mashariki mwa Gulyapole. Wanajeshi wa Urusi wamesonga mbele zaidi kaskazini mwa makazi ya Novossyovka katika eneo la Zaporozhye na kutwaa ngome za jeshi la Ukraine, amesema VLADIMIR ROGOV, mwanasiasa na mwenyekiti wa vuguvugu la Umma la Urusi. Mafanikio makubwa katika mwelekeo wa Orekhovo ni makazi ya Shevchenko na Novossyovka. Wapiganaji hao walisonga kaskazini mwa jumuiya hizo na kuteka ngome za adui katika maeneo hayo huku wakizidi kusonga kwa mita 100 kadhaa. Na raia mmoja aliuawa na wengine watatu kujeruhiwa katika shambulizi la Kiukrainia lililoelekezwa kwa Belstand. Pia majeshi ya ulinzi katika anga ya Urusi yaliwaachilia wachezaji walengwa wanane wa angani karibu na jiji, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kwamba makombora manane ya adui ilifanikiwa kuyaangusha. Uwezo wetu wa anga za juu ulishika malengo manane ya angani kwenye anga ya juu ya Belekubaki Imara na wilaya ya Belekubaki. Kwa mujibu wa taarifa ya awali, dereva wa gari la abiria aliuawa katika shambulio hilo. Pia wanawake wawili waliojeruhiwa na mwanaume walitafuta msaada wa dharura wa matibabu, afisa huyo aliandika kwenye chapisho lake katika ukurasa wa Telegram. Na baadaye ambulensi zilitumwa katika eneo la tukio hilo ambapo nyumba mbili za kibinafsi pamoja na paa la ghorofa mbili za juu za kituo cha afya ziliharibiwa na gari la abiria pia liliharibiwa pamoja na huduma za dharura zinazofanya kazi katika eneo hilo ambako mashambulizi yalishika kasi zaidi kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Na wakati mapigano hayo yote yakiendelea, Urusi haijaacha kujiimarisha zaidi kisilaha, ambapo ripoti iliyopo hadi sasa ni India tayari imezalisha takribani vifaru 1000 vya kivita vya T-90 na ndege za kivita 300 aina ya Su-30 MKI chini ya leseni za Urusi na kuendeleza kikamilifu uzalishaji wa silaha za pamoja na Urusi. Balozi wa Urusi kwenye Jamhuri ya Asia Kusini, Denis Alipov, alithibitisha taarifa hiyo kupitia vyombo vya habari, ambapo mjumbe huyo alieleza hivyo juu ya mashtaka ya India kukataa kununua silaha za Urusi kipindi cha nyuma, ambapo amenukuliwa akisema kuwa matangazo kama hayo ni kupindisha ukweli. India inataka kuendeleza sekta yake ya ulinzi katika nyanja ya ushirikiano wa kiufundi wa kijeshi ambayo ni juu ya mipango ya Fanya nchini India na Self Reliant India ambayo inasema juu ya uzalishaji mkubwa wa ndani na upatikanaji wa teknolojia za hivi karibuni. Hii huunda sera kwa ushirikiano wa aina mbalimbali na washirika wa kigeni, huku Urusi ikishikilia nafasi ya juu miongoni mwao na ni mshirika wa juu katika swala la baadhi ya viashiria.
Mazoezi ya kuanzisha ubia na ushirikiano wa biashara pia yanapanuka. Mifumo ya makombora ya BrahMos ndiyo mfano uliofanikiwa zaidi kwa hili. Kikosi cha Indo-Russia kilifungua venture inayofanya kazi ya kutengeneza bunduki za mashambulizi AK-203, ambapo uhusiano wa Urusi na India katika nyanja hii unabaki kuwa nguzo ya ushirikiano wa kimkakati wa pande zote, haswa sababu kuu ya kuimarisha uwezo wa ulinzi wa India. Nchi ya Urusi inashikilia angalau asilimia 50 kwenye soko la silaha za ndani. Urusi ilikuwa mwanzilishi wa njia ya uzalishaji wa ndani na kuhamisha teknolojia za kijeshi kwa kufuata mahitaji ya kisasa ya India, ambapo ilianza kutenda kwa muda mrefu na kufanikiwa kukuza kile nchi za Magharibi zimeanza kufanya hivi punde. Hivi ndivyo namna ambavyo pia nchi ya Urusi inaonekana kuzidi kujiimarisha zaidi kisilaha kupitia ushirikiano wa nchi baadhi. Taarifa zaidi hakikisha unaendelea kubaki na JMTV, na kusi pia hakikisha una subscribe kama hujafanya hivyo, share kama hujafanya hivyo, like kama hujafanya hivyo, comment pia kwa chochote ambacho unatamani ni kufahamishe zaidi kutoka kwenye uwanja wa vita baina mwa nchi hizo mbili za Urusi na Ukraine. Je, unatamani kusikia nini hasa kiundani kutoka kwenye mapigano hayo ya nchi hizo mbili? Basi niachie komenti yako, nitaiona na mimi pia nitaifanyia kazi kulingana na namna ambavyo nataka nikupe ripoti juu ya kitu gani ambacho unatamani ukijue zaidi kutoka huko Urusi na nchini Ukraine. Nakushukuru sana kwa muda wako na kwa kufanya hivyo sasa. Hii ni JMTV.